Karibu mtazamaji, Yula Nzale ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Shughuli za masomo zilitatizwa kwa wanafunzi wanaoishi katika eneo linalozozaniwa la Mavoko, huku ubomoaji wa majumba kwenye ardhi hiyo ukiendelea kwa siku ya nne hii leo. Shule zilizojengwa kwenye ardhi hii ni miongoni mwa zile zilizolengwa kubomolewa, huku familia nyingi zikiachwa bila makao kwenye ubomoaji huu ulioanza Ijumaa iliyopita.
Kwa siku ya nne mfululizo, barabara za kutoka ardhi hii ya East Africa Portland Cement zimekuwa zenye shughuli nyingi. Waliokuwa wakaazi wa eneo hili wakihamisha bidhaa zao walizomudu kuokoa baada ya matinga kubomoa makao yao.
Karibu round 15 vitu ziko nje, watoto wako nje, tumekosa kwa kuenda. Sasa serikali atusaidie juu hatuna na nafasi ya kuenda, saa hii tunaumia bure.
Hapa wanatazama tu bila ya kujua la kufanya, mali yao ya mamilioni ikipotea bila kujua hatima yao. Zoezi hili la ubomoaji lililoanza Ijumaa iliyopita likiathiri shughuli za maelfu ya wakaazi. Jane Masita ameondoka kutoka kwa iliyokuwa makao yake. Sasa anatafuta nyumba na wanawe watatu.
Kwa nikiishi huku sehemu yenye imeathirika kwa sasa, tumesikia kuna vunjwa vunjwa, imebidi sasa tumehama tu kighafla. So hata penye naenda sijalipa rent, sijui hata usaidizi nitatoa wapi. So ndo nimeambia tu watoto tubebebebe vitu at least tuokoe zile vitu kidogo. Hata juzi walikuwa wana.
Kuokoa baadhi ya mali siyo sababu pekee ya hawa wanawe kutokuwa shuleni leo. Kama mamia ya wanafunzi wengine, masomo hakuna eneo hili. Shule ya kijamii ya Tenda Wema ni mojawapo ya taasisi zilizojengwa kwenye ardhi hii kwa masomo. Ila sasa hatima yake inatarajiwa kuwa vifusi kama majumba mengine hapa.
Walikuja hapa kwa sababu hakuwa na mahali kwingine. Unaweza expect shule imefungua mwaka mmoja. Tulipofungua siku ya kwanza, wiki ya kwanza tulikuwa na watoto kama 100. Wiki mbili ziliisha kama tuko na watoto 300.
Shule hii huwahudumia zaidi ya wanafunzi 300 kuanzia shule ya chekechea hadi gredi ya 3. Mipango ya shule hii kupanua shughuli zake kwa sekondari msingi sasa zimesambaratika. Ubomoaji huu umeathiri shughuli za masomo wakati ambapo wanafunzi wanajiandaa kwa mitihani.
Sisi hatukuwahi kufikiria, hatukujua hii mambo inaweza kutupata hapa. Tumeshituka, tumeshindwa nini inaendelea. Ukiangalia unajiuliza, kweli haya mambo yanaweza kufanyika kwa nchi ambayo kuna serikali?
Kwa sasa ombi la wasimamizi wa shule, wazazi na wanafunzi ni serikali kusikia ombi lao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Zaidi ya wanafunzi 100.